Thamani katika ulimwengu huu moja kwa moja. Mwalimu, karibu sana sasa.
Na asante sana.
Naam.
Kwanza tulikuwa tunaangalia mambo yale ambayo ni mambo manne, kuwa ukoloni ulituharibu, dini zimetugawa, ujinga unatuendesha na ukweli unatuogopesha.
Naam. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Lakini tunakumbuka Biblia cha Yohana 8:32 anasema nanyi mtaifahamu kweli na ile kweli itawaweka huru. Manake ukweli unaojua ndio unaokuweka huru. Kama haujui, manake hauwezi ukakaa ukawa uko huru. Kuna vitu baadhi vya kufikirika. Unajua tunasema ile kuwa tulipokuwa watoto wadogo tulikuwa tunaamini kila kitu, lakini tangu tumekuwa watu wazima tunauliza kila kitu.
Ndio. Ndio.
Kuna mambo ya kujiuliza. Wakati wa ukoloni hawakutupa elimu nzuri.
Ndio.
Wakati wa ukoloni hawakutupa nyumba nzuri. Wakati wa ukoloni hawakutupa chakula kizuri.
Ndio.
Wakati wa ukoloni hatukupewa nguo nzuri. Ni nini kinachotufanya tumini walitupa dini nzuri?
Ndio.
Umeona? Kwa hapa unakuja kugundua kuna mambo ambayo ni lazima tuanze kuyaangalia, kwa sababu kuna usemi mmoja wa Kiswahili unasema, if you understand the beginning well the end will not trouble you. Umeona, kama unauelewa mwanzo vizuri wa historia, maanake mwisho hautakusumbua.
Ndio. Sawa.
Ndio maana yake. Hii ni kwa sababu watu wengi hatufanyi nini, hatuelewi historia iko namna gani, na hili ni jambo la kufikiri kwa kina, na ukiliangalia kwa undani zaidi utagundua kuwa wakoloni walitumia dini kama njia mojawapo ya kulitawala bara la Afrika, yaani kurahisisha ule mchakato au ile prosesi ya kutawala bara la Afrika, kwa sababu kiukweli walikutana na upinzani. Kwa hiyo dharau maneno yote yanasema kuwa Waafrika walikuwa ni wajinga, Waafrika walikuwa hawaelewi kitu, Waafrika ndio wameletewa ustaarabu kutoka nje ya Afrika.
Ndio, ndio.
Lakini kumbuka Bwana Deogratias Festo, tunaishi kwenye dunia ambayo ukweli umegeuzwa kuwa uongo na uongo umegeuzwa kuwa ukweli, kwa sababu sisi ndio chanzo cha nini, cha ustaarabu duniani.
Ndio, ndio.
Afrika ndio chimbuko la ustaarabu duniani. Kwa ni vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tukubaliane kuwa Biblia ni kitabu cha Mungu, lakini walikitumia vibaya wakoloni.
Ehe. Sawa.
Ndio maana unaona kuna watu wamechanganyikiwa kabisa kwa ajili ya mapokeo walioyapokea kutokana na ukoloni, ya mambo ambayo wakoloni walikuwa wameyaleta. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuweze kuyaangalia na kuweza kuyaona vizuri zaidi.
Sawa.
Mwaka wa 882 kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Leonardo da Vinci. Tumewahi kumwongelea hapa.
Nakumbuka mwalimu.
Yes, Leonardo da Vinci ambaye huyu alipewa kazi kwa sababu huyu alikuwa anatokea huko Rome, Italy. Alipewa kazi ya kuwachora, yaani kumchora Yesu Kristo na wanafunzi 12 pale kwenye kile chakula cha mwisho pale aliposema nendeni mkaniandalie Pasaka.
Ndio.
Na ukumbuke kuwa wakoloni pia walikuwa wanatumia michoro kama silaha, jambo ambalo linatumika mpaka sasa.
Mpaka sasa wanatumika.
Mpaka sasa michoro inatumika kama silaha.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo walitumia hiyo maana kabla ya kipindi hicho cha kina Leonardo da Vinci, lakini kuna yule mwingine Michael Angels, nafikiri tuliwahi kumwongelea hapa. Utakumbuka nyuma kule picha zote za awa mitume pamoja na Yesu ni zilikuwa zinachorwa. Asante sana, tunaona tumewekewa Leonardo da Vinci.
Leonardo da Vinci.
Yes, ndo picha yake kwa wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao. Lakini tukumbuke kuwa michoro yote wale watu wa nyuma, michoro yote picha zilikuwa zinaakisi watu weusi. Ilikuwa sio rangi nyingine tofauti na hapo, hakukuwa na rangi nyingine.
Ndio, ndio, ndio.
Umeona, na ndio maana unaona hata ukienda leo hii hata Urusi, kwa sababu wao dhehebu la Urusi ni Orthodox.
Si ndio hiyo hapo mwalimu?
Ehe, yes. Sasa hiyo picha hiyo nitakuambia jambo hapo na utalishangaa kweli kweli. Na ndio maana unaona hii ni kazi aliyopewa Bwana Leonardo da Vinci.
Sawa, sawa, sawa.
Yes, nafikiri kama studio wataturudishia tena tuione vizuri.
Mwalimu.
Hii hapa imerudi.
Sawa.
Hii ni kazi ambayo alipewa Leonardo da Vinci kwa ajili ya kuchora, alafu maana wataka sasa ile kuondoa naenda mahali utakapo nielewa vizuri zaidi.
Kwa jamaa ndo alifanya hiyo kazi. Sawa sawa.
Na ndio maana unaona hata Mtakatifu Papa kuna siri ambayo nafikiri wanaijua. Naona kuna chumba huwa wakiingia, unaona picha ya Mama Maria na mwanaye ambaye ni Yesu ni watu weusi. Nafikiri umewahi kuiona hiyo picha.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Maanake ina maana kuna kitu ambacho anafanya nini ambacho kijua. Sasa kumbuka, walitumia kila njia kuhakikisha kuwa wanaufutilia mbali ukuu wa Mwafrika. Ndio maana unaona Warumi wakati wa hiyo dola hiyo ya nini ya Kirumi walijaribu kufutilia mbali hiyo. Sasa huyu Leonardo da Vinci kuna kitu ambacho kipo hapo ambacho nataka nikuambie wewe mwenyewe uta nini
Sawa sawa.
utakishangaa. Sasa huyu Leonardo da Vinci, hiyo picha uliyoiona, Yesu hapo aliyechorwa huyo alikuwa ni mjomba wake. Hiyo ilikuwa ni picha ya mjomba wake.
Kwenye picha hiyo.
Yes, hiyo ya wanafunzi 12. Yesu aliyekaa hapo katikati, hiyo huyo alikuwa ni mjomba wake. Hawa walikuwa ni Warumi hawa. Sawa, ile dola ya Kirumi kipindi kile. Yes, huyo alikuwa ni mjomba wake.
Sawa.
Alafu hawa wanafunzi 12 hawa unaowaona walikuwa ni majambazi waliokuwa wamefungwa kwenye selo.
Unasemaje mwalimu?
Ndo nakwambia, ndo hapa nakwambia, nataka ujue hilo. Hawa wanafunzi unaowaona hawa zilikuwa ni picha, alichukua picha za watu ambao walikuwa ni wahalifu wamefungwa na serikali ya nini, serikali ya Roma, wamefungwa huko magerezani, ndo hawa wamewachora wako nini, wako huku pembeni. Kwa hiyo maana yake haya mambo ni kuweza kufanya nini, kuweza kuyaelewa. Sasa kama nilivyoongea kuwa kumbuka, walitumia kila njia kuhakikisha wanaofutilia mbali ukuu wa nini wa Mwafrika. Ndio maana unaona hata Warumi wakati wa hiyo dola kipindi hicho ikiwa na nguvu, wakati Roman Empire iko kwenye ubora wake, ndo walimtumia sasa huyu mtu anaitwa Leonardo nani? Leonardo da Vinci, ambaye alitumika sana pakubwa sana katika kuhakikisha kuwa anafuta legacy ya mtu mweusi, haswa mzee Imhotep ambaye huyu alikuwa Kemet, ambaye alikuwa ni injinia wa piramidi za nini za Misri.
Da Vinci, sawa.
Huyu alikuwa ni mwanafizikia, huyu alikuwa ni mwanamahesabu, huyu alikuwa ni mungu wa madawa, a father of medicine, ambayo kwa leo ukiambiwa a father of medicine lazima utaambiwa ni Hippocrates ambaye alikuwa ni nani?
Sawa.
Ni Mgiriki. Lakini Wagiriki ustaarabu wameutolea wapi? Afrika, ambapo ilikuwa ni wapi? Ni Misri. Lakini huyu alikuwa pia ni mwanaanga huyu Imhotep na mambo kadha wa kadha, ambaye ni mtu mweusi amechangia pakubwa sana katika ustaarabu wa nini, ustaarabu wa bara la Afrika na dunia kwa ujumla.
Sawa.
Kwao niongee kidogo, ni kama sasa hivi umeona wanavyojaribu kuondoa legacy ya mtu aliyekuwa ni mtu mkuu wa Mungu sana, ambaye kwa sasa hayuko duniani yapata miaka 2. Kuna mtu anaitwa Nabii TB Joshua.
Sawa sawa.
Umeona namna inavyojaribu kufutwa ile legacy ya TB Joshua baada ya kazi aliyoifanya huku duniani, na mtu mwenyewe hayupo, maana bado unajua ili story balance lazima awepo na yeye ili kama ni kujitetea na lakini yes, ili balance ile story.
Ili ya balance bwana.
Lakini 2 years huyu mtu ameondoka, ana miaka sasa hivi ni 2, lakini umeona sasa jinsi ambavyo inatumika nguvu kubwa ya kujaribu kufuta legacy ya huyu mtu mkuu wa Mungu ambaye kimsingi amefanya nini? Amefanya kazi kubwa. Lakini sad enough, bwana na Deogratias Festo, mimi kinachonishangaza ni sisi watu weusi.
Ndio.
Sijui unanipata vizuri, nataka hapa unielewe vizuri.
Ndio, nakupata vizuri mwalimu. Sawa sawa.
Kinachonishangaza zaidi ni sisi watu weusi, kwa sababu sisi watu weusi, huyu ni mtu mweusi mwenzetu ambaye huyu tungeamua sasa na sisi tumpe jina Saint TB Joshua, lakini sasa unaona legacy yake inajaribu kufutwa kwa namna hiyo, badala ya kuitwa mtakatifu ionekane alikuwa ni mbakaji, alikuwa ni mtesaji, alikuwa ni muhuni, alikuwa ni muuaji. Mwisho wa siku aitwe ni jambazi. Si kama unanipata vizuri?
Sawa.
Yani hapa sasa, hapa hili sio swala la kiroho, naongelea mi katika dhana ya ukuu wa Mwafrika, kwa sababu baada ya kazi kubwa Ndio leo tunataka waona kuna watu wajitokeza kufu legacy.
Sawa.
Mlikuwa wapi wakati akiwa hai? Na nimeona dada mmoja anajielezea, anasema nilikuwa nikiingia hivi ananiuliza kuna mtu amekuona? Anasema hapana, hakuna mtu ameniona. Alafu nikifika pale anaanza kunibaka. Sasa kama amekubaka ingia, kwa nini wakati umetoka? Angalia huyu mwingine anasema
Yeah.
angalia huyo hiyo picha na yenyewe hiyo.
Okay.
Na kuna picha nyingine anasema sijui weni nini, sijui weni he saw in my eyes. Kweli jamani, hata kama kweli TB Joshua alikuwa na hizo tabia kwa mama kama huyu kweli, hebu niambie we mwenyewe kweli kweli. Umeona? Lakini hii yote ni kujaribu kufuta legacy ya nini, ya mtu mweusi.
Ina maana kwamba kwa kitendo ambacho wamekifanya ama wanaendelea kukifanya hakikuanza leo.
Yeah. Ndio.
Ina maana ya kwamba kilianza tangu zama hizo.
Tangu.
Sasa ikiwa hata sisi wanahabari ili kuweka story vizuri lazima kuwe na balance.
Ndio.
Huwezi kwenda kukava story mahali fulani labda pengine kwa wananchi kuhusiana na jambo fulani halafu usiwafuate viongozi, kwani wao wanasemaje?
Yeah. Yes. Ehe.
Ehe.
Maanake kwa upande mmoja inakuwa sio story, inakuwa ni propaganda.
Kabisa kabisa, yani tunaona kwamba utakuwa umepika story, yani umeitengeneza.
Ehe, sasa unakumbuka, yes. Mwanzo nimekueleza kuwa wanatumia michoro inatumika mpaka leo kama silaha ya kumkandamiza mtu mweusi. Ndio hii sasa ambayo inafanya nini, ambayo inatumika.
Sawa sawa.
Sasa tatizo sio tu kwa wale wanaoelezea, tatizo ni sisi watu weusi ndio tuko kimbelembele sasa, na sisi kwanza kumsema vibaya ni mtu mweusi mwenzetu. Ukumbuke na kazi kubwa aliyofanya, ukumbuke legacy aliyoiacha, lakini sisi ndio tuko kimbelembele. Ndio maana nikasema badala ya kumuita Mtakatifu TB Joshua, wataka wabadilishe hiyo aitwe ni jambazi. Maana okay, yani ni nini kama sio hiyo? Kama mtu anasema alikuwa ni muuaji, alikuwa ni mtesaji, alikuwa ni mbakaji, manake ni nini?
Na ni mbakaji.
Ukivikusanya vyote kwa pamoja ni criminal. Umeona, manake ni mhalifu ambaye mhalifu huyu yani angetakiwa achukuliwe akafungwe kwenye magereza ya Guantanamo Bay kule kwa uhalifu ambao wameufanya, lakini akiwa hai hawakuthubutu kufanya hiyo.
Sawa.
Hii yote ni kujaribu kufuta legacy ya nani? Ya mtu mweusi. Ili jambo halikuanza leo.
Kwa ule ukweli ambao sisi tunaujua kwa mazuri yake yote tuyaone ni mabaya, kama mwanzoni ulivyosema.
Ndio. Yeah. Ndio, tuone ni mabaya. Yes.
Wamedumu kuwa na utamaduni ya kugeuza ukweli na uongo.
Ndio. Kuwa uongo, kuwa ukweli.
Kwa uzuri umekuwa ubaya na ubaya unakuwa ni uzuri.
Ndio. Unakuwa ni uzuri. Yes. Na ndo haya sasa unaona kuna watu wengine pia wanasota magerezani, lakini ukiangalia ni watu weusi.
Sawa.
Kwa mfano, nikupe mfano mdogo kama kina R.
Sawa.
Kelly ni mtu mweusi.
Sawa.
Ukiangalia wakina Michael Jackson kipindi wakiwa hai walikuwa wanasota na makesi, yani ubakaji, si ulawiti, na watu wengine kibao.
Sawa, sawa, sawa.
Umeona? Haya, tumefika mahali kuna huyu mwanamuziki anaitwa Puff Daddy. P. Diddy zamani alikuwa anaitwa.
Pidi.
Mwanamke mmoja ameenda kumshtaki kwa alimdhalilisha. Puff Daddy akafuatilia kile kitu, akaja akagundua kwanza huyu ni wa rangi tofauti na yeye. Lakini kumbe ilikuwa ni jukwani. Huyu alikuwa anataka kama kwenda kumkumbatia kama yale mapenzi mema, hasa yeye akampushi.
Sawa.
Hiyo anaambiwa ni unyanyasaji. Na yule mwanamke amekimbia mahakamani. Haikuwa tena.
Sawa.
Maana Puff Daddy akasema mimi hamwezi mkanifanya kama Michael Jackson, hamwezi mkanifanya kama R. Kelly, sasa hivi anasota wapi gerezani. Hii yote ni kujaribu kuondoa nini? Kuondoa ule ukuu wa Mwafrika.
Sawa sawa.
Lakini bwana Deogratias Festo, kumbuka wao ndugu zao hata kama walikuwa ni majambazi wanajua kuwa brand na kuwafanya watakatifu watu wao, lakini sio sisi huku watu weusi. Sisi wenyewe tunawafanya watu wetu waonekane ni majambazi wasiofaa kitu.
Lakini wakati huo huo mwalimu, unavyozungumza hivyo, hata sisi wenyewe wa Afrika akitokea mtu ametangazwa kuwa mtakatifu, Sisi ndio wa kwanza kuandamana.
Ndio. Ndio maana nimekuambia wao kule wanajua kuwa brand nani ndugu zao, lakini njoo Afrika huku hicho kitu nini hakipo, na akitokea mtu sasa ambaye ndivyo hivyo watu wataanza kupiga vita.
Waafrika
Ndio maana nikakwambia labda hapa niendelee kidogo ili unielewe nilichokuwa nataka kuongea, kusupport point yako.
Kuna mtu mmoja alisema kwamba watu wao wanawaita watakatifu, sisi watu wetu wanawaita mizimu.
Kusema wahenga wao wanawaita watakatifu, lakini wahenga wetu sisi ni mizimu.
I say, kwa wahenga wao ni watakatifu,
Umeelewa? Ni watakatifu. Yes, lakini wahenga wetu sisi ni mizimu.
ni mizimu.
Umeona? Mfano kama hivi sasa, ndo kama hii nimekuambia ya mtumishi wa Mungu TB Joshua. Umeona? Manake huyu vizazi vijavyo mbeleni wamempicture kwa namna gani? So wamempicture huyu ni jambazi.
Kwa namna ambavyo wamemtazama na wanajaribu kumzungumza hivyo ambavyo wanamzungumza ndio namna ambavyo kizazi kijacho kitakuwa kinamchukulia hivyo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes, watamwandika kwenye historia. Once upon a time aliishi mtu mmoja aliyejidai kuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini kumbe alikuwa ni criminal. Umeona? Kwa historia inafanya nini?
Wanaona mbele sana, wanaangalia mbele.
Yes, uzuri bwana Deogratias Festo hapa kwenye hii hazina katika historia waga tunaongea vitu na vitu hivi vinakuja tena vinatokea hapa hapa.
Sawa sawa sawa.
Kwa watu wote ambao walikuwa ni watu weusi ambao umeambiwa sifa mbaya kuhusiana na wao, hawakuwa hivyo walivyo. Umeelewa? Hiki tu kama hiki ambacho kina miaka 2 tu, huyu TB Joshua ameondoka na miaka 2 tu, kisa tu ni mtu mweusi wanajaribu kumpicture kwa picha hiyo kuwa huyu ni mhalifu, kuwa huyu ni hivi na hivi. Ni katika tu kuondoa nini? Kuondoa ule ukuu wa Mwafrika. Umeona? Nimeona sasa wao sio walikuwa wanawatumia wazungu kumtangaza jina. Sasa kama huyu mtu anaweza akatumia wazungu akamtangaza jina, basi huyu alikuwa mwamba huyu. Umeelewa? Kwa sababu si tujuavyo utamtumiaje mzungu? Wazungu wana akili, utamtumiaje? Basi huyu alikuwa mwamba huyu kumbe. Lakini hiyo yote ni kufanya nini? Ni kufuta legacy ya mtu mweusi ili aonekane alikuwa ni kituko cha nini? Kituko cha ajabu.
Ndio.
Nitakupa mfano mmoja.
Sawa.
Bwana mmoja zamani za utawala wa Mwingereza mwaka 1330 alizaliwa mtu mmoja anaitwa John Wycliffe.
Sawa sawa.
John Wycliffe ni mtu amechangia sana katika kuibadilisha Biblia kwa sababu kipindi hicho Biblia ilikuwa kwenye Vulgate ya Kilatini. Kwa hiyo ilikuwa kwenye lugha ya Kilatini. Lakini John Wycliffe alikuwa ni kasisi Mkatoliki ambaye aliamua Biblia iweze kubadilishwa ije kwenye lugha ya Kiingereza kwa sababu kipindi hicho watu wanaongea Kiingereza. Kwa hiyo akataka, maana hasa ilikuwa ni wale makasisi tu ndio wao ndio wanajua kwa sababu wamesoma Kilatini.
Sawa sawa.
Lakini kwa John Wycliffe akaapa kuwa lazima watu wamjue Mungu katika lugha zao.
Sawa.
Sasa wakawa wanampinga, umeona? Wakawa wanampinga sana, wakasema huyu ni mzushi na nini. Kwa John Wycliffe akaanzisha kikundi ambacho wakaendelea kutafsiri ile Biblia, lakini Biblia ile haikutafsiriwa katika lugha inayo ambayo lugha imenyoka au katika Kiingereza kilichonyooka. Umeona? Basi baada ya hapo John Wycliffe wakapigwa vita na nini, baadaye akafa. Alipokufa sasa, ilipopita miaka 200, kwenye miaka 1500, kuna kijana mmoja anaitwa William Tyndale akamsikia bwana mmoja alisema, kuliko kuikosa amri ya Papa, bora mimi niikose sheria ya Mungu. Sasa huyu bwana akasema huyu nafikiri hajaelewa. Kwa hiyo sasa huyu William Tyndale yeye akaamua kuwa ile tafsiri ya John Wycliffe ambayo alikuwa ameitafsiri, yeye atakuja aitafsiri vizuri ili watu waweze kufanyeje, waweze kuelewa ni kitu gani hasa nini. Sasa wakati ameanza, kumbuka John Wycliffe alipigwa vita sana kwenye kutafsiri ya Biblia.
Sawa. Sawa sawa.
Sasa miaka 200 imepita, anakuja tena huyu nani huyu William Tyndale miaka 1500 naye anakuja anataka kuitafsiri ile Biblia, ile Biblia ikae nini, ikae sasa watu wasome kwa Kiingereza, kwa sababu lugha ya Kiingereza watu wote wanaongea.
Sawa. Ndio. Kila mmoja aielewe kutoka lugha ile mpaka lugha hii.
Yes, kila mmoja aelewe kwa sababu mpaka lugha hii, kutoka Kilatini mpaka Kiingereza, kwa sababu naye alidai kuwa watu wa zamani walikuwa ni Wayahudi, walimjua Mungu katika lugha zao.
Sawa.
Kwa hata hawa sasa, kwa sababu Kiingereza ndicho kinachoongelewa duniani kote, basi watu wamjue Mungu kupitia naye, kupitia nini, lugha hii ya nini, ya Kiingereza.
Lugha za ya Kiingereza kwa sababu ilikuwa imeenea sana.
Yes.
Sasa ili kuwazuia watu wengi wasisome Biblia na pia kuzuia kuenea kwa ule ulioitwa uzushi wa Tyndale, askofu wa London alimwagiza Sir Thomas More aandike ujumbe wa kumshambulia Tyndale, William Tyndale.
Askofu wa Kiingereza.
Wa Uingereza. Na Thomas More alikasirika hasa kwa sababu huyu Tyndale alitumia neno kutaniko badala ya kanisa kwenye hii Biblia.
Sawa.
Alitumia neno kutaniko au kusanyiko badala ya kanisa na mzee badala ya kasisi.
Eh?
Umeona, mzee badala ya nini? Badala ya kasisi. Sasa maneno hayo yalitilia shaka mamlaka ya nani? Ya Papa, na tofauti kati ya kiongozi wa dini na wakuu au watu hawa watu wa kawaida. Kwa Thomas More sasa huyu yeye alimshutumu Tyndale kwa kutafsiri neno la Kigiriki agape kuwa upendo badala ya misaada. Maana wao neno agape yeye Tyndale alitafsiri kama ni nini? Ni upendo, sio misaada.
Upendo.
Umeona? Kwa hiyo mfano kama mtu anafuatiliaga vitabu asome kitabu kinaitwa If God Spare My Life, ata nini atapata hiyo tafsiri. Kinasema tafsiri hiyo ilihatarisha kanisa kwa kuwa neno hilo lilionekana kupunguza umuhimu wa kutoa misaada, kwa jambo ambalo lingewazuia watu wasitoe michango, malipo ya kupata msamaha, kwa sababu kipindi kile ili usamehewe lazima uandike dhambi zako uzilipie kwenye kadi.
Eh?
Nafikiri unaelewa vizuri.
Nakumbuka.
Alafu na kuacha urithi. Kwa hiyo iliaminika kwamba kufanya mambo hayo kungewasaidia waumini kujitayarisha kwa njia ya nini, ya kwenda mbinguni, kama hivyo kulipia dhambi na hivyo vitu vya namna hiyo.
Sawa. Kufanya maandalizi hayo.
Yes, maandalizi. Sasa Thomas More aliunga mkono kuteketezwa kwa wazushi.
Ehe.
Umeona, jambo lililofanya Tyndale anyongwe. Huyu aliyetafsiri Biblia Tyndale, jambo lililofanya anyongwe na mwili wake kuteketezwa mtini mnamo Oktoba tarehe 10 mwaka 1536.
Ah. Sawa sawa.
Sasa baadaye naye Thomas More alikatwa kichwa baada ya kukosana na mfalme wa Uingereza, huyu Thomas More.
Sawa.
Lakini hata hivyo mwaka 1935 kanisa Katoliki lilimtangaza kuwa ni mtakatifu.
Ah.
Kisha mwaka 2000 Papa John Paul wa pili akamtawaza huyu Thomas More kuwa mtakatifu wa kuwalinda wanasiasa. Na nimekueleza hii historia uweze kujua Thomas More alikuwa ni mtu wa namna gani, lakini kwa sababu alikuwa ni wa ngozi ile amepewa kuwa mtakatifu.
Sawa. Mtakatifu.
Yes. Kumbuka Thomas More ndio aliyesimamia kunyongwa kwa William Tyndale aliyechangia hii Biblia, si tumeipata katika lugha hizi za kwetu.
Sawa sawa.
Lakini kumbuka wao kwa sababu wanajua kuwa brandi watu wao, hata kama hawa watu maana historia inaeleza kabisa kuwa Thomas More alikuwa ni nini? Alikuwa ni muuaji, kwa sababu alimuua nani? Kwa sababu huu mchango wa William Tyndale wengi hawakuutambua.
Na tumekuwa tukijiuliza miaka mingi sana na siku zote vigezo vipi ambavyo huwa wao wanaviangalia
Yes. Yes. Katika kumtawadha.
hey, kumtawaza kuwa mtakatifu.
Yes.
Wasiwasi mtakatifu nani? Mtakatifu nani? Lakini cha kushangaza unakuja kugundua hakuna mtakatifu black. Eh?
Ndio matokeo yake.
Kwa nini?
Yes, hakuna mtakatifu black kwa sababu black wenyewe mnawaweka watakatifu wenu kuwa ni mizimu.
Eh. Eh.
Black wenyewe mnawadharau watakatifu wenu, mnajua kuwa hakuna mtakatifu anaweza akatokea Afrika. Kile nilichoongea mwanzo, wanatumia.
Na hakuna mtakatifu ambaye anaweza kuwa black.
Yes.
Yani hata imani zetu sisi wenyewe mwalimu, yani ile kuamini kwetu sisi wa Afrika kusema mtu mweusi ni mtakatifu, yani kama vile tunamkosea Mungu mwalimu.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe, umeona sasa, ni kile nilichokiongea mwanzo, michoro inatumika kama silaha.
Eh.
Kwa nini tunaona kama tunamkosea Mungu? Kwenye michoro hatujawahi kuona mtakatifu ambaye ni mweusi.
Hata ndio, hata ukiangalia kwenye michoro mwalimu, kwa hali ya kawaida tu, angalia michoro yote ambayo imechorwa yote, hata kwa wale ambao wapo kule waangalie mchoro upi ambao ni umechorwa mtu mweusi alafu wameandika mtakatifu, hayupo.
Ehe. Yes. Ehe. Ehe. Ndiyo. Hakuna. Ehe. Kwa ndio mambo sasa ninayokuambia hapa kuwa pia wakati ule sasa tunaongelea wakati ule miaka hiyo 1500 kanisa Katoliki wakati huo halikuthamini kazi ya Tyndale. Hata hivyo, kabla ya Tyndale kufa, rafiki yake Miles Coverdale aliunganisha visehemu vya tafsiri za William Tyndale na kufanyiza Biblia nzima sasa iliyokuwa ndio tafsiri ya Kwanza ya Kiingereza ambayo ilitafsiriwa kutoka kwenye lugha za awali, lugha ya Kiebrania na Kilatini, na sasa watu wa kawaida ina maana wangeweza kulisoma neno la nani? Neno la Mungu ni namna gani hivyo ambavyo Biblia ilikuwa inaongea. Sasa haya yote, Bwana Deogratias Festo, nilikuwa nakuambia ili uweze kuona kuwa wenzetu hawa wanajua kuwa brand watu wao na wamewapa. Unaona, utaona kuna Saint Constantine, utaona kuna Saint James, utaona kuna Saint Teresa, utaona si kuna Saint nani, majina mengi mengi.
Ni mengi sana.
Yes, lakini hawakuishia hapo mpaka wanakuja tena wanayajenga majengo.
Hata Mtakatifu Maria, mwalimu sana.
Yes, Maria, yes. Umeona wanakuja hawakuishia hapo, wanakuja wanajenga majengo. Majengo haya wanayapa majina ya wale watakatifu.
Yaani nikijaribu kuwatazama na kuwafikiria watakatifu kwa orodha ni wengi, ni wengi mwalimu.
Ni wengi sana. Kwa sababu wanajua kufanyaje, wanajua kubrandi watu wao, umeelewa? Kwa ndio maana anasema hivi sasa, hii hauwezi ukamlaumu mtu. Watu wa kwanza kabisa kuwalaumu ni watu weusi. Watu wa kwanza kabisa kuwalaumu, yani lazima tukubaliane na hili ili tuweze kupona.
Ndio.
Ili tuweze kutoka hapo, ili tuweze kupona kutoka kwenye ugonjwa tulionao sisi kama watu weusi. Lakini watu wa kwanza kabisa kuwalaumu katika hili ni watu weusi. Nimekuambia sasa hapa, huyo Leonardo alipopewa hiyo kazi, kwa sababu huyo alikuwa ni Mrumi, akawachora hawa watu na picha maarufu ambayo hiyo tunaita Last Supper. Umeona chakula cha Bwana ile mwisho.
Yani
Umeona ile picha iko pale, lakini picha ile ya Yesu ile aliyeko pale ni picha ya mjomba wake. Kumbuke hawa Warumi, ukumbuke hawa Warumi. Haya, na wale wanafunzi wale ni watu wahalifu walio ndio wamewachora. Haya, okay, ukiacha hiyo njoo picha ya Mama Maria na mwanaye Yesu Kristo. Hii ni kazi alipewa Michael Angels na Michael Angels akamchora kaka yake ndio picha ya Yesu, alafu akachora dada yake ndio picha ya nani? Ya Mama Maria. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana sasa tunapoongea hivi kuwa hawa watu wanajua kufanya hivyo hivyo, yani hayo mambo na wanajua kabisa, ndio maana iko namna hiyo. Lakini ni ukweli upi sasa kuhusiana na Yesu au kuhusiana na Yesu alikuwa ni wa rangi gani? Haya, ngoja nitakuja kuyaongea, lakini naomba nirudi kidogo hapa kwa hapa Nigeria hapa.
Unajaribu kuitazama hiyo picha mwalimu, unafikiria vitu vingi sana.
Michoro wanatumia kama silaha wenzetu, umeona?
Si ndio kama ile unajua?
Yes.
Yaani kwamba ni kwa
Michoro inatumika kama nini? Kama silaha. Na hizo silaha zinapotumika ndio matokeo yake ndio haya sasa ambayo unafanya nini?
Sawa sawa. Sawa.
Unayaona. Sasa kwa mfano umeonaga hapa tumekuwa na michoro pia, jumba la matambiko.
Sawa.
Umeona tumekuwa na michoro ile, na wakati mwingine watu wanachora picha ile ya nabii mkuu, nabii mkuu anawaambia hii sasa, hebu nenda kachore vizuri, kwa sababu ni taarifa.
Ndio.
Umeelewa?
Na nawaambia kwamba umechora hivi kwa miaka mbele, mtoto anapokuwa anakuja kuangalia na kutazama, huu ndio nabii mkuu.
Yes. Yes. Yeah, na watu wengine wataweka kwenye mitandao kwa kuchukua ile picha iliyochorwa. Kwa maana yake wataanza kuona sura ni tofauti na ile kama haukumchora kumpatia. Umeona? Kwa sasa ndio maana anakuambia unajua wanasema information is power. Information is power.
It's power.
Yaani kuwa taarifa ni nguvu. Taarifa ina nguvu. Inategemea ni nani anayetoa hiyo taarifa. Inategemea ni mtu gani. Yaani unajua wenzetu yani hawaogopagi kutumia gharama katika kufuta legacy ya mtu. Hawaogopi kutumia gharama. Lakini sisi wabongo ni waoga wa kutumia gharama katika kumpromote mtu Mwafrika mwenzetu ili aweze kujulikana. Umeona? Mtu mmoja niliongea hapa ndo naye akabaki anashangaa wakati namwambia Washington DC ile ramani aliyechora ni mtu mweusi. Umeona? Yaani akabaki anashangaa.
Haja kupinga.
Haya. Sasa hapa sasa watu wasikiliza wako wana nini, wako timamu.
Sawa sawa.
Watu wako timamu. Haya, tunaambiwa mgunduzi wa nchi ya Marekani ni nani?
Wanakuambia ni Christopher Columbus, lakini Christopher Columbus hakuwa mtu wa kwanza pale. Miaka 200 nyuma kuna mtu alikuwa anaitwa Abubakar ambaye alikuwa ni kaka yake na Mansa Musa. Mansa Musa ambaye alikuwa ni tajiri wa dhahabu hapa nini?
Pale Mali pale.
Hapa Mali hapa. Na Mansa Musa unaambiwa naye alisafiri. Huyu jamaa alisafiri akawa anagawa dhahabu. Akawa anagawa dhahabu.
Kama njugu vile.
Kama njugu anagawa dhahabu. Akafanya soko la dhahabu likayumba duniani. Mansa Musa huyu. Lilipoyumba duniani watu wakatafuta wasaa aliyeyumbisha soko ni nani? Ni Mansa Musa. Alafu akaenda tena akatangaza dawa, akaanza kununua zile dhahabu alizokuwa amezigawa. Ndio ukuu wa Mwafrika uone namna ulivyo. Na huyu Mansa Musa alikuwa ni mtu mweusi. Elewa.
Okay, sawa, sawa, sawa.
Kwa ndio maana nakuambia wenzetu wanaweza kuwa brand watu wao. Wenzetu wanaweza kubrand. Sasa sisi wa Afrika hatujipendi. Nenda kaangalie umo mote umo ambapo wamejaribu kumchafua mtumishi wa Mungu, huyo alikuwa mtumishi wa Mungu wa Nigeria. Nenda kaangalie wanao comment pale ni wa Afrika. Alafu comment zote ziko negative. Ni wa Afrika hawa. Mliosema yani kumbe ndo alikuwa mnyama hivi. Nilikuwa namwamini, sasa mimi nimeacha kumwamini. Kumbuka ni Mwafrika mwenzake huyu. Lakini ingekuwaje kama Afrika wote tungesimama tukasema no, this is not true. Huyu mtu kwa makosa haya ambayo mmemwandikia, haya ambayo mnasema ameyafanya makosa ya namna hii, yeye alikuwa ni rais wa Nigeria, sio kweli. Alikuwa ni general wa jeshi la Nigeria, sio kweli, ambaye alikuwa hagusiki. Yani serikali iko pale na hawa watu wanafanyiwa hivyo vitendo, mbona wasiende kuongea wakati huo kwenye media? Mbona waongee leo wakati hayupo? Mimi hapa kwenye Ukuu wa Mwafrika ni katika tu kuifuta legacy ya mtu mweusi, ni katika tu kuhakikisha wameondoa hiyo, kwa sababu huyu ni mtu mweusi alikuwa ana impact kubwa sana duniani. Ndio katika kufanya nini? Katika tu kuifuta hivyo. Kwa hiyo tunahitaji tuanze kuwatambua watu wenye mchango mkubwa wa Afrika wenzetu, tuanze kuandika historia kuhusiana na wao. Nani alijua kuhusiana na Imhotep? Ni mpaka hapa tumeanza kuongea kwenye hii kipindi ndio watu saha, kumbe. Okay, nikupe mfano mwingine mdogo Bwana Deogratias Festo.
Sawa, sawa, sawa. Sawa, sawa.
Ni mtu asije akasema labda hawa wanaongea tu. Na watu wasewaga hawa wanaongea story tu za mtaani. Kwa sababu ya ile tunaita kuoshwa akili.
Na wanajua kweli kusema hiyo.
Yes, ile kuoshwa akili, ile brainwash. Wayahudi wangapi Adolf Hitler aliwaua? Wayahudi aliowaua Adolf Hitler walikuwa ni wangapi?
Walikuwa wengi sana.
Milioni 6. Ndio idadi tulionayo kuwa Adolf Hitler aliua Wayahudi milioni 6.
Milioni 6 ndio. Milioni 6 ndio.
Lakini Wayahudi kamwe huwa hawasahau hilo. Na siku zote Wayahudi wamekuwa wakiliongea ni namna gani Adolf Hitler aliwaua. Kumbuka ni milioni 6 tu.
Wengi.
Na historia yote duniani inaelezea mauaji ambayo Adolf Hitler aliyafanya, mauaji ya kinyama, kuua Wayahudi wangapi?
Milioni 6.
Milioni 6. Lakini nikuambie tangu mwaka 1885 mpaka mwaka 1908 King Leopold wa pili ameua Wakongomani milioni 18. Nani anaongea hiyo habari? Kwa sababu tu ni watu weusi. Hivi milioni 6 na milioni 18, ipi idadi kubwa?
Milioni 18.
Iko mara tatu zaidi. Unaelewa? Ndani ya miaka 23 King Leopold wa pili aliyekuwa mtawala wa Ubelgiji ameua katika kile ambacho wanaita kugawana nini, maana yeye alipewa koloni la Kongo baada ya ile Berlin Conference.
Ubelgiji. La Kongo.
Ilikuwa na mambo kweli kweli, nitakuja kukueleza vizuri hapa. Ilikuwa na mambo kweli kweli ile Berlin Conference. King Leopold wa pili ameua hapa taifa la Kongo. Yaani ukiacha maana ukoloni by the way umeondoka na maisha ya watu weusi milioni 600. Ila tunaambiwa hayo jamani, tusahau yasahauni milioni 600 maisha ya watu weusi kwa mateso na namna ya ajabu sana.
Milioni 600.
Lakini mnaambiwa hayo yasahauni. Ila Wayahudi hawaambiwi wasahau kilichotokea. Wale Wayahudi pale wao hawaambiwi sahauni kilichotokea na mpaka wana nini, wana sikukuu za, yani tuseme siku za maadhimisho, yani kukumbuka kumbukumbu ya kile ambacho huyu bwana nane Adolf Hitler aliwafanyia. Sasa swali, je, nani anajua Wakongomani milioni 18 nani King Leopold wa pili wa Ubelgiji aliwaua kuanzia 1885 baada ya Berlin Conference mpaka 1908?
885
Who knows? Hakuna anayejua kwa sababu watu weusi hatujiandikii historia. Tunasubiri wengine watuandikie, ndio watuletee.
Ndio watuandikie.
Wataandika ya kwao, watakuletea ya kwao.
Na hiyo story, hiyo story ambayo inakuwa inaandikwa ama hizo taarifa ambazo zinakuwa zinaandikwa na wao zikija kwetu, Ndio tunasema ni za uhakika.
Yes. Yes, kabisa.
Lakini ikitokea mwalimu wewe ndio umeandika ukweli kuhusiana na jambo fulani linalomhusu Mwafrika, hicho kitabu utasoma mwenyewe.
Yeah, kwa sababu tumejifunza kujichukia.
Utasoma mwenyewe. Kwa sababu kuna mtu mmoja, nafikiri mwalimu namfahamu, huwa anauza vitabu ambavyo vina, unafikiri kwa unamfahamu, Mkombozi wa Mwafrika.
Dennis Mpagaze.
Yes, ndio.
Yes, nafahamu.
Kuna kitabu kimoja kinasema Mfungwa si huru gerezani, Wasomi huru gerezani.
Wasomi huru gerezani.
Lakini kuna kitabu kingine kinachosema Viongozi wa Afrika sijui waliofanyije, Miamba ya Afrika.
Miamba wa Afrika.
Sasa bei yake ni ndogo, lakini yani kununua, mtu kununua, kusoma, kufuatilia ilikuwaje ni ngumu mwalimu.
Hawezi. Nataka mpaka kitabu kiandikwe na mzungu ndio utaweza kukinunua, kwa sababu tumefundishwa hivyo. Umeelewa? Tumefundishwa hivyo, na wanasema Mwafrika ukitaka kumficha jambo, taarifa weka kwenye maandishi. Hapo Mwafrika hachomoi. Umeelewa? Yaani wewe weka, chukua kitabu hiki. Na ndio maana unaonaga watu wote ambao wako smart kichwani ni wasomaji wazuri wa vitabu.
Vitabu.
Mtu yeyote ambaye ana mambo yake anayapangilia vizuri, kumbuka ni msomi mzuri wa nini?
Wanasoma.
Wa vitabu.
Yaani amejiwekea utaratibu wa kusoma vitabu.
Yes, wa kusoma vitabu. Yes. Ndio maana nilikuwa nakuambia hapa bwana Deogratias kuhusiana na ni namna gani ambavyo sisi historia huwa hatuiandiki. Na kwa sababu hatuiandiki ndivyo hivyo, ndio maana tunaenda kwa namna hii.
Ndio.
Nilipokuambia kuwa dini ilichangia, sawa? Maana mtu mwingine ukisema hivyo asema lakini si walituletea dini. It's okay, lakini dini hii waliitumia vibaya. Unaelewa? Hata Biblia tu yenyewe waliitumia vibaya.
Waligeuza.
Waliigeuza. Unaelewa? Kwa sababu ndi huyu King Leopold wa pili kabla ya Berlin Conference aliwaambia wamishonari walioko Kongo wawafundishe Wakongomani, yani mpaka iwaingie kwenye akili, yani ikae kwenye akili kuwa heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Waache kuangalia madini walionayo Kongo, ili yale madini ya choto yaende akajenge Ubelgiji. Wao hawa waweke tumaini wapi? Huku mawinguni.
Mbinguni. Waangalie juu mbinguni.
Yes, tukakanyage barabara za dhahabu. Umeelewa? Kwa
Yaani ile imagination kwamba mbinguni kuna ili hali hata duniani huje kuzikanyaga.
barabara za dhahabu. Kuna dhahabu. Sio kuzikanyaga, hata kuvaa gramu moja ya mkufu wa dhahabu haujawahi kuvaa.
Ya dhahabu bado.
Lakini unataka ukakanyage barabara ya dhahabu.
Alafu wakati unafundishwa hatari sana.
Unaona?
Sasa mwalimu, ndio ile unakuta hata mtu akishaondoka duniani, unakutana na barabara dhahabu, nasema hii si ya kwangu hii. Si ndio?
Ukifika huko tunashuka. Kwa sababu sasa nini huku mimi siko kwangu?
Hii sio ya kwangu.
Kwa sababu umezoea shida.
Kumbe ni okay.
Umezoea tabu. Kwa hiyo ndivyo namna ilivyo. Ndio maana hapa kwenye hiki kipindi cha Hazina katika Historia huwa tunaangalia zaidi ukweli zaidi, kwa sababu kama Biblia inavyosema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Itaweka huru.
Sasa ni wakati wetu wa kuanza kuandika historia sisi wenyewe, historia yetu wenyewe. Huyu ndio King Leopold wa pili huyu ambaye alikuwa ni mtawala.
Yaani mwalimu, mimi huwa ukinipa historia ya King Leopold wa pili, jinsi ambavyo aliwapelekea dini pale Kongo na jinsi ambavyo walikuwa wakiitafsiri.
Yeah.
Aha, huyu si kijana amekatwa mikono mwalimu?
Amekatwa mikono huyo. Ndio katika hizo processes sasa za nini? Za kufutilia mbali hicho kizazi, kwa sababu lengo la King Leopold wa pili lilikuwa anataka kuichukua Kongo liwe ni taifa la wazungu. Ndio lilikuwa lengo Yes, ambalo liko Afrika.
Ambalo liko Afrika. Hatari.
Kitu kile kile kama kilichotokea
Na Afrika Kusini.
Kwa ndio lilikuwa lengo la nani? La King Leopold wa pili. Sasa utachukuaje? Ni lazima uweze kueliminate au wote walioko hapo. Kwa ndio maana hiyo kipindi wakati anaenda mwaka 1885 baada ya kuwa tayari ameshapewa koloni na akafanya kuwa ni mali yake binafsi, kwa sababu King Leopold wa pili pia aliidanganya serikali ya Ubelgiji kuwa anaenda kupeleka misaada ya kibinadamu ambayo ndo hiyo wakampa hela na nini, lakini alichoenda kukifanya na pia akasema anapeleka Ukristo Kongo.
800. Koloni.
Lakini kile alichokipeleka Kongo ni tofauti kabisa na kile Ukristo anachoongea. Umeona? Kwa hiyo maana yake alikuwa yani alifanya Kongo ni mali yake binafsi. Kwa sasa alikuta pale population ya watu milioni 30 Kongo mwaka 1885.
Milioni 30.
Milioni 30, lakini akaua Wakongomani milioni 18.
Wengi.
Umeona, wakaondoka. Kwa wote hao walikuwa wakishindwa kufanya kazi, wanachofanyiwa wana nini, wanakatwa mikono kama adhabu, wengine wanauawa na vitu vya namna hiyo. Sasa tatizo liko kwetu nani? Sisi wa Afrika. Aliwezaje kuwadhibiti Wakongomani? Kuna makabila ambayo aliyaajiri kwa ajili ya kazi hiyo. Si unanielewa vizuri? Yaani makabila ndani ya Kongo wa Afrika wenzao aliwaajiri kwa ajili ya kazi hiyo ya kushughulikia Waafrika wenzao.
Sawa sawa sawa.
Kwa ndio akili zetu sasa hizi za Waafrika, hatuwezi kuwatambua watakatifu wetu, hatuwezi kuwafanya watakatifu wa nini wa viongozi wetu, lakini tunafanya watakatifu wengine.
Okay.
Kile kilichoongea wahenga kule wa upande ule, wale ni watakatifu, lakini wahenga wa kwetu sisi wanakuwa mizimu.
Hapo sasa.
Yani hatutambui hata kazi wanazozifanya, wanageuka kuwa mizimu. Kama mimi nasemaga siku zote, lazima tutamuita nani? Nyerere, Saint Nyerere, tunaweza kumuita Saint Mkapa, tunaweza kuita Saint Magufuli, umeona, na wengine ambao wametakwa dhana ile, lakini kuna watu ambao wako hai wanafanya kazi ambayo ni kazi kubwa, na hawa pia, na mmojawapo akiwa ni Saint Dr. Geordavi.
Sio ukisema hivyo sasa hapo.
Sasa ndio akili za Waafrika.
Afrika.
Ndio maana nakwambia hapa. Umeona, akasema hatutakiwi kumlaumu mtu mwingine, tunatakiwa kujilaumu sisi wenyewe, kwa sababu hao wanaopewa utakatifu sio kuwa walikuwa watakatifu, sio kuwa hawakuwa na makosa. Mimi nimekupa mfano wa Thomas More hapa, unaona, lakini amepewa utakatifu kwa sababu wanajua kuwa brandi watu wao. Mbona sisi hatuwezi kubrandi wa kwetu? Mbona sisi wa kwetu kila wakionekana ni wachawi? Mbona kila wakionekana yani, mimi kwa kweli bwana Deogratias Festo, imeniuma na imeuma mpaka kule ndani kabisa kwa kazi kubwa aliyofanya TB Joshua, lakini leo wanataka kumpainti kama jambazi, wanataka kumpainti kama mhalifu.
Kweli. Yaani wamekazana hapo.
Yani hakuna niuma kama hicho.
I see.
Umeona, kisa tu ni mbongo, lakini angekuwa sio wa rangi yetu, ni wa rangi yao, ungeona namna ambavyo wange umewahi kusikia mhubiri yeyote wa upande ule ambaye ameondoka wanaanza kumwelezea vibaya?
Wangepaisha. Hapana.
Hujawahi kusikia hivyo, hujawahi kusikia hata makala zinaandaliwa sijui nini, watu wa mashahidi wanakuja kutoa ushahidi. Sio kuwa hawakufanya mambo mengine ambayo yalikuwa mambo no, lakini sasa je, tunafanyaje fanyaje? Kwa hiyo ndio maana yake, naweza kusema hivyo. Mimi niishie hapo Bwana Deogratias Festo, nirudi kwako.
Haya.
Na hiyo picha ambayo ametuonyesha hapo, bwana alikuwa anaitwa Nsala,
Naiona mwalimu, naiona. Man with his daughters Hand.
daughter's hand. Yes, hivyo ni viganja vya nini, vya mtoto wake.
Ni viganja vya mtoto wake, binti yake.
Yes, binti yake alikuwa na miaka 6 ambaye alishindwa kukusanya kama jinsi ambavyo alikuwa amepangiwa zao la mpira.
Majukumu aliyopewa.
Majukumu yale, kwa adhabu ikawa ni kukatwa mikono na miguu. Kwa hivyo ni viganja sasa viko hapo vya binti yake. Huyu anaitwa Nsala, ni Mkongo.
Waso kupigwa viboko. Adhabu sio viboko.
Hapana, ilikuwa ni kukatwa mikono.
Unakatwa kwanza.
Yes. Lakini historia nani anakuja kuiongelea?
I see.
Ila ukiongelea unaambiwa hatusahau hayo bwana, ishapita hayo. Haya sawa.
Tugange ajayo.
Tugange yajayo. Tukumbuke usemi wa Kiafrika au mithali ya Kiafrika inasema, if you understand the beginning well, the end will not trouble you.
Tari.
Yeah.
Haya, msikilizaji, umepata kumsikia mwalimu sasa akizungumza mambo kadha wa kadha. Nafasi ni ya kwako.